Ya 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 ya. Fire now, fire now, fire now, fire now, fire now, fire now, fire now. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kila mahali, naachilia moto, piga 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 moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, kila mahali nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, fire, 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 ungua, ungua mapepo, mashaitani out now.
Mimi nakwanga tuna mashida, mimi ndo nashindaka kukuambia niko Saudia, nikikuja nitakutafuta. Nimejaribu kutafuta pesa, sishikangi pesa kwa mkono. Alafu familia imenichukia, mimi niko na roho ya kuchukiwa.
Huyu alipewa kijini na ile jini ndiyo inamtumikia.
Hata sasa nimechukiwa, tangu nikuje niko na mwezi sijaenda nyumbani, lakini wanitaki.
Pokea nguvu za Mungu. Lala. Hata amani.
Nabii mkuu na kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7, Jeremiah Kioko anakualika kwenye ibada kubwa.
Kenya, Bwana anatutangulia. Yesu anatangulia mbele. Nasema tangulia kama Musa. Fanya namna hii tu. Fanya kila moja. Fanya. Kenya, Kenya. Nasema tangulia hapa Kenya. Nasema kwa pesa tutangulie. Nasema kwa amani tunakuomba. Kenya, Kenya, twende juu, twende juu, twende. Kila mmoja atanunua bendera ya Kenya aje naye, aidha kubwa ama ndogo, mradi iwe iko na rangi ya Kenya. Sema amen. Na unapokuja na hiyo bendera ya Kenya on Sunday, itakuwa very powerful, kwa sababu nitakapokuanoint ukiwa na hiyo bendera, vitu zote za Kenya sitakukubali. Chochote kiko chini ya hiyo bendera itakubaliana na wewe. Kwa hivyo utakuwa umekubalika. Haitakuwa tu ni maombi ya kuombea Kenya, hapana, itakuwa hata wewe mwenyewe ni Mkenya. Kwa hivyo kama pesa ya Kenya haijakubaliana na wewe, itakubaliana na wewe. Kama uponyaji wa Kenya haujakubaliana na wewe, itakubaliana na wewe. That's why hiyo ni secret, sababu wengi hutoka hapa wanaenda ukaibuni ama nchi za nje, na ile nchi ya kule inakataa kukubaliana na wao. So unapata wale watu mpaka sasa bado wana struggle na kufanya nini, na kutafuta kile ambao walienda kutafuta kule. Kwa hivyo everybody on Sunday hakikisha kwamba umekuja na bendera yako. Utakuwa umeshika ile bendera, kuna mafuta nimeanza kuyaombea tangu yesterday. Nitakapokuwa anoint itakuwa ya kwamba kama Kenya kuna kitu natamani Kenya kitakuja kwako. Iwe ni pesa, iwe ni shamba, iwe ni nyumba, iwe ni nini, kile unatamani Kenya kitakuja kwako, kwa sababu already utakuwa umekubaliana na hiyo. Sema amen. Jambo la pili ni kwamba tutakuwa tukiomba kwa sababu ya amani na umoja wa Kenya. Na ninaamini ya kwamba itakuwa powerful. Kwa hivyo Sunday hakikisha kwamba umekuja na bendera yako, nunua kapendera kale kadogo. Ibada ya kwanza na ibada ya pili yote tutafanya the same. Nikikuanoint na mafuta hayo, mafuta hayo hata saa hii nayaombea nikiweka maneno, nikisema wewe Kenya kubaliana na sisi, mchanga ya Kenya kubaliana na sisi, mtoto wako ana kazi, njoo na hiyo bendera tuombee, tukuombee wewe. Tumbo lako, watoto wametoka kwa tumbo yako, mchanga ya Kenya itawapatia kazi, itawapatia biashara. Biashara imekataa, biashara itakubali. Chochote kinaitwa Kenya kitakubaliana na wewe.
Kuna customer tulikuwa tunasumbuana naye kazini sana.
Yes.
Wakati uliniwekea mkono hapa,
Nikuwekea mkono hapa, eh?
Nilienda nikampigia simu akaja kwangu.
Yes.
Akaniambia hiyo kesi tulikuwa tunasumbuania naye imeisha. Vile uliniambia tu hapa.
Oh, vile nilikuambia hiyo kesi itaisha.
Umeniambia inaisha, lakini nilimpigia simu akaja kwangu.
Akaja kwako.
Kuja kwangu akaniambia ile kesi tulikuwa naye imeisha.
Ile kesi mlikuwa naye imeisha.
Imeisha, nikashangaa sana.
Na ikaisha.
Iliisha.
Na uko free.
Niko free.
Chupatia Yesu makofi. Unasikia hiyo? Si lazima nikuangushe chini. Neno moja ya kinabii inaisha. Na unaweza ona nikikwambia nipatie hii, wewe ufikiri ni mimi nataka. Nimeona kansa kwako. Na Mungu ameniambia lete 1000 aondoe kansa. Nakwambia lete 1000, unacheza naletea 100. Na neno la nabii haigeuzwi unless nirudi tena kwa Bwana. Na nabii anaweza kurudi kwa Mungu na Mungu anyamaze. Maana Mungu akiongea si mara mingi arudie. Anaongeanga one. Alisema dunia iwe ikawa, nyota ikawa, hakurudia. Kaenda ng'ambo. Umekaa muda gani huko?
Nimekaa 2 years.
Nilihesabu ulinunuanga TV, si ndio?
Yes.
Ulituma pesa ya TV.
Yes.
Watu kama hawa wachezangi, wewe unasunguka sunguka hapa, ukienda ugenini utajua unahitaji Mungu. Huyu akiwa huko alikuwa ni communication na kutuma hela.
Apostle aliniambia nikirudi nitarudi na gari. Saa hii nimerudi, nitaenda kununua shamba.
Utaenda kununua?
Shamba hapa Mara.
Utaenda kununua?
Shamba.
Nilipokuombea hapa nilikuambia ukikuja utakuja na gari.
Yes.
Sasa si gari unataka, unataka shamba.
Nataka kwanza shamba.
Shamba kwanza.
Nitarudi.
Tangu nijue mahali hapa maisha yangu yalibadilika. Nilikuwa nimeteseka kwa siku mingi sana, nimesoma, nimehitimu, lakini kupata kazi ilikuwa ngumu sana. Nilipata kazi na nikafutwa mwaka wa 2019. Tangu 2019 sikuwa nimepata kazi tena. Niko na watoto wadogo wawili, niko na mke, lakini hata kupata hata shilingi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu aliongoza ndugu yangu mdogo yuko hapa, anaitwa Brian. Juzi tulipofanya ibada ya kukata kamba, Mungu alitenda muujiza. Nilikuwa nimefanya interview some 2 months ago, niliitwa nikapata kazi. Saizi niko kazini, nashukuru Mungu.
Amen.
Kama Kenya shamba ilikukataa, itakukubali. Kama Kenya, kama shamba ilikukataa, itakukubali. Na pia itakuwa tunaomba kwa ajili ya imani ya Kenya. Kama uko na kesi kotini na ile kesi unaona ni kama wanataka kufinyilia, nikikuombea nikupake mafuta na hiyo bendera, hiyo kesi kama ni wewe unastahili kushinda, itaamuliwa mara moja na utashinda. So itakuwa maombi hatari sana. Sema maombi hatari sana. Anaamini ya kwamba itakuwa baraka. Kwa hivyo hakikisha kwamba umekuja naye Bwana akaweza kutawala. Tunamaliza pombe kwake na tunamrudisha kazini akapata kazi kubwa kuliko ile alikuwa nayo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu mwanaume. Baba, namuondolea shida zote. Baba, namuondolea matatizo. Baba, namuondolea kilio. Namuweka kwa kifua changu, namgawia power na nguvu. Baba, ukamhurumie. Wewe ni Mungu tu. Huyu ni ndugu kama wangu, ni mtoto kama wa ule mwingine aliyemroka masomo yake na akaroka kazi yake. Bwana, umuondolee. Wewe ukasikia tu, maana umefufuka. Maisha ya huyu mwanaume iwe imefufuka leo. Thank you Jesus. Asante kwa sababu ya hii uliniita. Nachukua aibu yake na ileta kwako. Nachukua udhaifu wake na ileta kwako. Bwana, umhurumie tu. Asante. In Jesus name. Amen. Mungu akakubariki mzee. Utapata kazi na pombe itaisha kuanzia leo.
Asante.
Hautakunywa pombe, hautatetemeka.
Asante.
Sawa sawa? Utakuwa sawa kabisa.
Okay.
Na Mungu atakusaidia. What happened? Maisha yako ikoaje sasa? One, ulipata kazi?
Yeah, I got a job.
Ulipata?
Yeah.
Okay.
Na work pale Michel Court. I thank God for that.
Ulipata wapi kazi?
Michel Court.
Mission Court.
Yeah.
Salary yako ni ngapi?
150.
150.
Yeah.
That's good. Wapi ule Mkisii?
She's here.
Ako wapi? Na namtaka sana hapa. Mama, nisalimie tena. Guy, ni wewe? Hey, hebu weka nywele vizuri hivi nione. Guy. Mzee, kumbe umetengeneza huyu mama hivi? Pesa iliingia.
Lazima akue as good as I would want.
Wa. Naona mwanaume vile alikuwa analia. Baba, you can see yourself.
Yeah.
Uko na degree?
Yeah, I do.
Degree ama masters?
Yeah, no, a degree, computer science.
Computer science.
Yeah.
Watu wa computer ni clever. Nataka kuona huyu sura ile alikuwa naye. Aki. Si ungelete huyu hapo. Huyu hapo hapo. Angalia. Sasa jiangalie vile ulikuwa. Angalia saa hii. Aki. Ndio ujue mafuta ya hapa ni mzuri. Angalia wewe, angalia tu. Ulikuwa aje? Tena ulikuwa mdogo, angalia. Sasa angalia. Hebu smile saa hii. Una vile unasema angalia pale. Hii. Halafu yembe za weka. Hakuna kitu kama hiyo. Wow. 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 Mtazamaji, sasa hiyo ndio inaitwa neema. Ndio inaitwa neema. Alikuja kama ana kazi, saa hii ako na kazi. Huyu mama alikuwa mweusi, saa hii angalia vile mweupe. Umaskini ni mbaya haki. Kukosa pesa ni kubaya haki. Kai, angalia huyu mama vile ni mweupe saa hii. Angalia huyu smiling. Angalia huyu mtu mwingine. Huyu ni mtu kama tofauti kabisa huyu mwingine wa kwanza. Huyu ni kama tofauti kabisa. Na ilikuwa hapa hapa kwa madhabahu, si ndio?
Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria. Wote mnakaribishwa.